Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye robo fainali ya pili imetamatika, Young Africa wakichukua kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa APR. Young Africa imekubali kipigo cha mabao matatu mbele ya APR ya Rwanda na kutupwa nje ya mashindano ya Mapinduzi Cup 2024, huku mashabiki wa watani wao Simba wakiwacheka wakisema wamewakimbia. Matokeo hayo sasa yanaifanya APR kuwafuata mabingwa watetezi Mlandege FC ambayo mapema ilitangulia kutinga nusu fainali kwa mikwaju ya penati ya 3-2 dhidi ya KVZ baada ya timu hizo kumaliza dakika 90 wakiwa suluhu. Ikitoka nyuma, APR walifanikiwa kusawazisha bao na kuongeza mengine matatu kisha kuupiga mpira mwingi kipindi cha pili kwa kuiweka kwenye wakati mgumu Young Africa ikitengeneza pia nafasi nyingi hadi dakika 90 na hatimaye wakafunga magoli 3-1, kitu ambacho kimeifanya Young Africa watupwe nje ya mashindano haya na hatimaye waanza safari mapema kurejea Tanzania kwa ajili ya mapumziko mafupi kupisha michuano ya AFCON. Lakini pia kocha mkuu wa Young Africa Miguel Gamondi amefichua kwamba kilichofanya wakapoteza robo fainali hii ni kwamba walikwenda Zanzibar bila wachezaji 14 wa kikosi cha kwanza. Kati yao nane wako kwenye timu zao za taifa, huku Yao Yao na Sure Boy wakiwa majeruhi. Kimsingi tuliamua kuyatumia mashindano haya kama sehemu ya kuwapa muda wachezaji ambao hawapati nafasi, hususani hawa vijana, na ni kitu ambacho wamekionyesha mashabiki na wa viongozi wa Young Africa na benchi lake la ufundi kwamba mashindano haya wamecheza sana vijana, lakini kwa mechi ambayo kama siku ya leo APR walionekana na wapinzani wagumu toka kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, lakini wananchi walikuwa hawana namna, wachezaji ambao walikuwa nao ndio wamewatumia. Mwisho wa siku wamekula kipigo cha goli 3-1. Kumbuka Privadinho kabla ya mashindano kuanza alisema mwaka huu tunataka yafuatayo huku Mapinduzi Cup 2024: tuwe na mfungaji bora, mchezaji bora chipukizi, kipa bora, beki bora, mchezaji bora na ubingwa. Watu si wanaogopa ukibeba Mapinduzi sijui hubebi ubingwa. Sasa mwaka huu tunabeba vyote. Hatimaye leo hii Young Africa wametolewa katika hatua ya robo fainali ya mashindano haya. Privadinho ana nini cha kusema kuhusu hiki ambacho alikisema kabla hata ya kufuzu kwenda nusu fainali ya Mapinduzi Cup wala kufuzu kwenda nusu fainali? Angeweza kuyasema haya, lakini leo hii wameishia robo fainali. Huo ubingwa ataubebea wapi? Mchezaji bora watamtolea wapi? Beki bora, kipa bora watamtolea wapi? Na mchezaji bora chipukizi watatoka wapi kama timu yenyewe imeishia hatua ya robo fainali ya mashindano ya Mapinduzi Cup wakichukua kipigo kizito, huku wakiwakimbia watani wao Simba Sports Club ambao kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa asilimia zaidi ya 60 kukutana kama Young Africa wangefuzu robo fainali wakaenda kwa kucheza nusu fainali wakafika fainali, basi kama wekundu wa Msimbazi pia wataweza kuwaondosha Jamhuri wakaenda nusu fainali wakutana na atakayekutana kati ya mshindi wa Azam dhidi ya Singida wakashinda, basi huenda wangekutana na Young Africa. Lakini kwa sasa ni wamewakimbia wekundu wa Msimbazi kutoka visiwani Zanzibar, wao wamerejea mapema katika ardhi ya Tanzania, kwa maana tayari shughuli yao imeishia hapo, na milioni 100 za mshinda Mapinduzi Cup wananchi hawana mahesabu nazo.